Bwana asifiwe tena. Amina. Basi nami ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya vijana wa hapa kanisani. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yao. Kweli mtumishi wa Mungu amesema mahali hapa jinsi ya kukaa karibu na mchungaji. Nimejifunza maneno hayo siku ya leo. Mungu anapowaleta watu ndani ya nyumba ya Mungu, anawaleta watu, anajua kwamba ninapomweka mtu mahali hapa atalelewa hapa. Mungu anakuwa ameona na Mungu anakuwa amempa chakula mtumishi wa Mungu kwa ajili ya watoto hao ambao Mungu amewapa. Bwana asifiwe. Sawa na mama mzazi ambaye anazaa mtoto, anajua atamlisha nini yule mtoto. Lazima yule mtoto hatalala na njaa, atakula, atamnyonyesha, atamtafutia chakula, atamletea vyakula vya kumkuza na kumfanya ongezeke ili aweze kuwa mtu mzima. Ndivyo ilivyo na kwa Mungu, kwamba Mungu anapomweka mtumishi mahali pale na anapowaleta watu mahali pale, anajua watakula, anajua wataishi, anajua watasonga mbele. Mungu anampa mtumishi wake vyakula kwa ajili ya hao watu ili kwamba waweze kusimama na waweze kuona ufalme wa Mungu. Nasema asante kwa vijana ambao wako mahali hapa, wamelelewa mahali hapa. Tunabarikiwa kuwa nao mahali hapa kwa sababu tunamuona Mungu pia kupitia vijana katika maeneo mengi wamekuwa baraka ndani ya nyumba ya Mungu na hata katika nyumba ya mtumishi wa Mungu pia vijana hawa wamekuwa baraka. Wakati mwingine tumekuwa na majukumu mengi hatuwezi kuyafanya, lakini vijana wamekuwa mstari wa mbele kusimama pamoja nasi kutusaidia katika maeneo mengi, iwe ni kazi za mikono, wakati mwingine wamefika hata mashambani huko kutusaidia, wakati mwingine wamefanya mambo mengi pale nyumbani, wamerahisisha utendaji wa kazi. Ninakumbuka mimi wakati ule nilikuwa na uwezo wa kunyonga maji kwenye kisima, pipa ninajaza, ninavuta ndoo 12 najaza pipa kwa mkono. Lakini hawa vijana wakasema mchungaji wetu asichoke, wakatuwekea simtenki, wakatununulia na pampu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, tuna vijana wenye nguvu mahali hapa. Barikiwe sana vijana kwa utumishi wenu, na utumishi wenu sio bure, ni kazi rahisi. Kikaa kwenye nyumba ya Mungu, ukala vyakula vya kwenye nyumba ya Mungu, utasimama, utaufurahia ujana wako na utafurahia maisha yako kwa ujumla. Hutajuta katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu utakuwa umekubali kupita kwenye njia sahihi, njia iliyonyoka. Hakika utamuona Mungu kwenye ujana wako na utamuona Mungu kwenye maisha yako kwa ujumla, huwezi ukajuta. Ninasema hivyo kwa sababu na mimi nilikuwa kijana. Nilikuwa kijana mbichi kabisa. Nimekulia kwenye neema ya wokovu nikisikiliza mafundisho ya watumishi wa Mungu. Nikatembea kwenye njia ya ujana na nikapita maeneo mpaka nilikopita huko kote mpaka hapa nilipofika, sijawahi kujuta kwamba labda nimekosa mengi. Unajua kuna wakati mwingine vijana wanasema kwamba unaokokaje kabla hujautumia ujana wako. Mimi sijawahi kuiona faida ya kuwa nje ya wokovu. Nimeona faida ya kuwa na wokovu nikiwa kijana, na mpaka hivi sasa ni mzee, nimemuona Mungu na bado ninamuona Mungu na ninaufurahia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niwatie wivu vijana mlioko mahali hapa, simameni na Mungu, tumikieni Mungu, na unapotumika kwa Mungu, Mungu anakulinda, Mungu analinda ujana wako, Mungu anakufunika, Mungu anauhifadhi ujana wako, unakuwa na nguvu na unakuwa na uzee mwema baadaye, kwa sababu tayari ulishajifanyia mambo mazuri tangu ukiwa kijana. Kwa hiyo Usichepuke, usikwepe kwenye mfumo wa ujana. Simama na Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe, na Mungu atakupa mahitaji yako, na Mungu atajifunua kwako na kujidhihirisha. Utaishi maisha mazuri, maisha yenye furaha na amani ukiwa kijana mpaka utakapokuwa mzee. Ni kwa sababu utakuwa umemheshimu Mungu na umewaheshimu watumishi wa Mungu. Basi niseme Mungu awabariki viongozi wa vijana pia kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuwalea vijana. Mungu awabariki sana na kuwawezesha hata siku ya leo kuweka wiki la vijana na kulisimamia. Mungu awabariki sana kwa utumishi huo. Pia Mungu awabariki kwa hivi ambavyo mmefanya kwa ajili ya nyumba yetu. Mungu awabariki sana pale ambapo mmetoa. Mungu akawabariki, msione kupungukiwa katika kazi zenu, msione kupungukiwa, bali mkaone kujazwa na kujazwa. Mungu awabariki sana kwa hili tendo ambalo limefanyika mahali hapa kwa ajili ya kuhitimisha hii sherehe ya vijana. Mungu awabariki sana, nasi tunavipokea kwa shukrani kabisa mbele za Mungu na mbele yenu. Ni vitu vya thamani mmetoa kwa moyo. Mungu awabariki sana sana, awazidishie pale ambapo mmepunguza. Msione kupungukiwa, wana wa Mungu. Mungu akawape mahitaji yenu yale ambayo mnayahitaji. Ninajua mna mahitaji mengi mbele za Mungu. Mungu akawakumbuke kwa tendo ile ambalo mmelifanya. Mungu akawakumbuke. Basi niombe kwa ajili ya vijana kwa ile ambalo wamelifanya. Nimshukuru Mungu kwa ajili yao. Oh, asante Mungu wetu, asante Mtakatifu, asante Mungu mkuu, asante Mungu unayetawala na kumiliki, asante Mfalme wa falme, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu uliyejaa neema, asante Mungu unayetupenda, asante Mungu unayetuwazia mawazo mema, asante Mungu unayetujali. Oh Mfalme, nakubariki Jehova. Nasema asante Bwana kwa ajili ya vijana hao ambao Mungu umewaweka ndani ya nyumba yako mahali hapa. Asante Jehova kwa sababu mmewaita Jehova, mmewaita na kuwaingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Mtakatifu Mungu, ninakubariki kwa vile ambavyo Bwana umekuwa ukiwatumia vijana hawa katika maeneo mbalimbali. Mungu umekuwa ukiwatumia kwa kazi yako mahali hapa, umekuwa ukiwatumia Bwana hata kwa ajili yetu Mfalme. Sante Jehova kwa sababu umeweka hiyo neema ndani yao. Mungu ninakutukuza kwa ajili yao, ndiposa ninapowainua mbele zako e Mfalme, ninawaleta vijana wote katika kanisa lako mahali hapa, ninawainua mbele za uso wako. Ninajua Bwana wanayo mahitaji mengi ambayo wanayahitaji mbele zako Jehova. Ndiposa ninapoleta kundi lote la vijana wa mahali hapa Jehova, ninaomba Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, Zako zikawe juu yao, mamlaka yako Jehova ikawe juu yao. Bwana, ukapigana upande wao, na wakashinde na zaidi ya kushinda, kwa wewe Bwana uliyetupenda. Bwana, ukaachilie neema yako Mfalme, Roho Mtakatifu akawatumie kama apendavyo kwa kazi yako Jehova, na Bwana ukawafanikishe, ukawaangalie Bwana njia yao. Wewe ambao umesema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, Mfalme, ninaomba ukasimame mbele yao, katume malaika wako akaende mbele yao, akawazingire pande zote, adui anapowatafuta asiwapate Jehova, bali Mungu kawashike kwa nguvu na kwa uweza wako. Asante Baba, ninakushukuru kwa sababu utapigana upande wao. Mungu utawalinda, utawatunza, utawafunika kwa damu ya Yesu. Asante hata kwa ajili ya kanisa lako ambao wamesimama Bwana kwa ajili ya kuwaunga mkono vijana, kwa maana Bwana tuko pamoja nao. Mungu, ninaomba usilipungukie kanisa lako kwa neno wala kwa tendo, bali Bwana ukawalinda na kuwaponya na kuwazidisha. Jehova, ukawabariki katika kazi zao na katika vyanzo vya mapato yao. Bwana ukapate kuwabariki. Asante uliye mwema, ninakubariki ni katika jina lako Yesu Kristo, jina linalopita majina yote.